Ndembezi hoye! Viva vijana, viva! Viva Ndembezi, viva! Wataweza kweli kushindana nasi? Ndugu zangu, kwa majina naitwa Abdulaziz Said Sakala, ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini. Niwape tu maua yenu Ndembezi, mmetisha. Nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa kweli mmetisha sana kabisa, na kweli itatua. Ndugu zangu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa tukiwa wazima wa afya, tukiwa buheri kabisa, na kwa neema ya hali ya hewa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama mnavyoiona Ndembezi yetu inang'ara, inapendeza. Wana CCM mmependeza, wananchi wa Ndembezi mmependeza. Kiuhalisia ni kwamba matumaini makubwa tunayo Chama cha Mapinduzi ya kushinda uchaguzi huu, tena kwa kura za kishindo kabisa. Ndugu zangu wana Ndembezi, na mambo machache ya kusema. Kiuhalisia, miaka hii mitano kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka huu 2024, wenye viti wetu wa mitaa pamoja na wajumbe wao wamefanya kazi kubwa sana katika kata yetu ya Ndembezi. Naombeni muwapigie makofi tafadhali. Ndugu zangu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, mama yetu kipenzi, amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii, katika mkoa wetu wa Shinyanga, katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini na katika kata yetu hii ya Ndembezi. Mambo makubwa sana yamefanywa kupitia mbunge wetu Patrobas Katambi pamoja na diwani wetu Victor, lakini pia siwezi kuwasahau kwa sababu hawa ndio wawakilishi wetu sisi wananchi wa Ndembezi, wenye viti wetu wote wa mitaa 6 pamoja na wajumbe wao 30. Tuwapigie makofi tafadhali. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo. Kiuhalisia, tochi kama tochi, ukiamua kuweka kama betri ziko tatu ukaweka mbili, katikati ukaweka gunzi, itawaka kweli? Sasa ndugu zangu, tusikosee. Sumu huwa hailambwi, si ndio? Sumu huwa haionjwi, kuionja. Sasa niwaombe wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Ndembezi, ifikapo tarehe 27 mwezi huu wa 11, tusifanye makosa. Twende tukachague wenye viti wetu wa mitaa yote 6 wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na wala tusijiulize mara kumi kumi. Hawa ndio wanaenda kutuwakilisha pamoja na wajumbe wao 30. Tusifanye makosa wala tusijaribu kuilamba sumu. Ndugu zangu, na mambo machache ya kusema kwa kata ya Ndembezi, mmepata neema kubwa sana. Kiuhalisia, kata ya Ndembezi mna machinjio ya kisasa. Kuletwa machinjio na Mama Samia pamoja na mbunge wetu na diwani wetu na wenye viti wetu wa mitaa, kiuhalisia tumeletewa fursa katika kata ya Ndembezi. Zaidi ya bilioni 6 zimewekezwa pale. Lakini kikubwa, inapoletwa fursa sehemu yoyote, maana yake ni kwamba wananchi wa eneo husika wanaenda kunufaika na ile fursa. Sasa haya ni maendeleo makubwa. Kuna pato linalotokana na machinjio yale Yanaingia katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini, lakini pia yanaleta maendeleo kwenye kata yetu ya Ndembezi. Vijana tunaenda kupata ajira na tumepata ajira kwenye machinjio yale. Mpigieni makofi sana Mama Samia, mpigieni makofi sana mbunge wetu, diwani wetu na wenye viti wetu wa mitaa. Na hii ndio tafsiri ya ile tochi, tukiweka mawe matatu maana yake tochi itawaka. Tusikosee kuwatuma watu ambao wataenda kule ndani, sio kutuletea maendeleo bali kwenda kubishana. Tunahitaji tuwatume watu wakatumike. Tukiwatuma wenye viti wa CCM wataenda kukaa kwenye ODC na mheshimiwa diwani, watamshauri, atapeleka haya maswala kwa mbunge, mbunge atanyanyuka juu, yeye ni naibu waziri. Kwa hiyo mambo yetu yatafanikiwa. Kwa hiyo nawaomba sana tusichanganye. Sawa ndugu zangu wananchi wa kata ya Ndembezi, swala la machinjio nimelisema, lakini swala la pili ni swala la miundombinu, barabara. Kata yetu ya Ndembezi tumebahatika kupata barabara. Tuna barabara ambayo inatoka shule ya msingi Ushirika. Barabara hii inapita kwenye kanisa la Machumu. Barabara hii inapita kwa Rogers ambaye ni mgombea pia wa chama kile cha wenzetu, si ndio? Lakini barabara hii inaenda mpaka shule ya sekondari ya Mageuzi, Mazinge. Yes, Mazinge. Hii barabara imetengenezwa kwa kiwango cha moram, si ndio? Hii barabara haikuwa hivyo. Lakini pia pale kuna daraja limejengwa, na hizi pesa zote baada ya viongozi wetu kuona maudhi ya wananchi wetu, barabara hii imekamilika kwa kiwango cha moram. Barabara hii inapitika na iko vizuri, na hii barabara pamoja na daraja imegharimu zaidi ya milioni 50. Sasa hii ndio faida ya kukichagua Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, tuna barabara nyingine, barabara inayotokea Mohamed Trans. Ona, barabara hii inapita Istimbezi, lakini inanyoka hii barabara kwenda mpaka Mwanoni, si ndio? Mpaka kwenye machinjio yetu ya kisasa. Barabara hii imejengwa kwa kiwango cha moram, lakini pia kuna daraja la Mwanoni pamoja na mitaro yake. Kiuhalisia barabara hii na ile mitaro imegharimu zaidi ya milioni 200. Sasa swala kama hili linafanyika kwa sababu kuanzia chini kwenye ngazi ya wenye viti wetu wa mitaa, wajumbe wao, diwani wetu, mbunge wetu na naibu waziri na Mama Samia, ni timu hii. Tukifanya makosa tutaingiza watu wa kwenda kubishana, sio watu wa kutuletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusifanye makosa. Lakini kingine kiuhalisia, barabara za mitaa yetu yote sita ni barabara ambayo imetekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na barabara hizi ziko vizuri, zinapitika. Nikija kwenye upande, vijana wetu walikuwa wanapata tabu sana kwenda shule mbali. Mama akasikia kilio chetu, leo tuna shule nzuri ya kisasa. Tafsiri yake ni kwamba watoto wetu, wadogo zetu, vijana wenzangu, tutaenda kusoma karibu, tutaenda kusoma kwenye shule ya kisasa. Dada zetu wale ambao walikuwa wanakosa nafasi za shule, wale ambao walikuwa wakiishia njiani, maana yake tuna nafasi baada ya kusimama masomo kurudi kusoma. Maana yake kiwango cha elimu kitakuwa kimeongezeka kwa sisi vijana. Lakini pia tuna shule ya sekondari ya Butengwa, shule ya kisasa kabisa, na hizi zote zimegharimu pesa nyingi. Sasa tukienda kwenye swala la maendeleo, kiuhalisia Wanandembezi tumependelea. Tuna wenye viti machachari, lakini tuna mheshimiwa mbunge, naibu waziri yuko vizuri, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi tunapeleka mambo yetu kule juu, kwa sababu sote ile tochi yenye betri tatu zote haina gunzi katikati. Kwa hiyo tukipeleka juu, tukiwasha taa inawaka, maendeleo yanakuja kata ya Ndembezi. Ndugu zangu wana Ndembezi, nirudie kuwaomba tusifanye makosa. Wale wanaosema kimefanyika nini, Kwenye barabara hizi wanapita. Wale wanaesema kimefanyika nini kwenye mashule haya wanapeleka watoto wao. Ndembezi kumefanyika nini kwenye swala zima la umeme? Hatujawabagua, kwenye majumba yao umeme upo na unawaka. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo kiuhalisia, Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake kimefanya kazi kubwa kuleta maendeleo kata hii ya Ndembezi. Jipigieni makofi mengi sana wana Ndembezi. Ndugu zangu, niwaombe tunyoshe mikono. Tunyoshe mikono, asiyenyosha mkono huyo ndo mchawi. Tunyoshe mikono sote. Naomba nione mikono, naomba nione mikono. Wangapi wanasema wataenda kupigia kura Chama cha Mapinduzi? Wangapi? Wangapi? Kuna watu wanyoshi mikono jamani, sijaridhika bado. Nataka wananchi halaiki hii ionekane. Tunyanyue mikono juu, mbona tumeshusha? Wangapi wanakipigia kura Chama cha Mapinduzi? Wangapi wanaenda kuwapigia kura wenye viti wetu wote sita wa mitaa pamoja na wajumbe wao? Hadhara hii inaonyesha Chama cha Mapinduzi kweli kinaenda kushinda tena ushindi wa kishindo. Nimefarijika sana, lakini kabla ya kumaliza naomba niwaombe wenye viti wetu wote wa mitaa, wateule wetu, wagombea wetu wasogee huku mbele.
Umefanya mengi viongozi
Ndugu zangu, mmeona wagombea wetu? Mnaona walivyokuwa vizuri, wameng'ara. Ng'ara wagombea wetu, ng'ara ng'ara. Ndugu zangu, wagombea wetu kama mnavyowaona, tuna mama zetu wawili wako hapa, wako vizuri kabisa. Tuna baba zetu wako wanne. Mimi niseme tu kwa mara nyingine tena, naomba tunyanyue mikono, wanachama na wananchi wote. Mimi imani yangu ni kwamba hawa wazee wetu, wagombea wetu, wali wetu, wateule wetu, hawa wenye viti wa mitaa, kwamba siku ya tarehe 27 wanaenda tu kutimiza wajibu, lakini tayari ni wenye viti wa mitaa, si ndio ndugu zangu? Sasa niseme ama niwaombee kura wagombea wetu wote wa mitaa yetu sita. Ndugu zangu, wagombea hawa watapata kura zenu zote? Naomba tunyanyue mikono kuonyesha ishara kwamba kweli watapata kura zetu. Wananchi, narudia tena, je, wagombea wetu watapata kura zetu zote za ndio? Sasa niseme kwa maana hiyo ama kwa ishara hii, Ndembezi iko salama na wagombea wetu hawa watashinda ushindi wa kishindo. Lakini niwaombe mbele. Kwa hiyo niwaombe wagombea wetu nisiwachoshe, mwende mkapumzike. Lakini tu nimalizie kwa kusema nimefarijika sana wana Ndembezi, tuko pamoja sana. Nasisitiza kusema ikifika tarehe 27 kura zote za ndio za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi, si ndio ndugu zangu? Takie kila laheri. Mungu awabariki sana wana Ndembezi. Asante.